Na mtazamaji, karibu kwa mara nyingine tena, na sasa tutapitia magazeti ambayo yameshatufikia mezani kwetu asubuhi ya leo. Hapa mkononi niko na gazeti Mwananchi, gazeti Mtanzania, gazeti Uhuru kweli daima, gazeti Tanzania Daima, gazeti Nipashe na katika michezo ninalo gazeti Mwanaspoti, Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra. Namna tukianza kupitia gazeti moja baada ya lingine, huku tukianza na gazeti Mwananchi. Kigwangalla anasema wanataka kuniua, ni kauli aliyoitoa katika mitandao ya kijamii kuwa kuna njama dhidi yake, atoboa siri za ulinzi mkali alopewa. Na virusi hatari vyazidi kusambaa, serikali yasema imejipanga, kurasa wa tatu. Ahadi ya uchaguzi huru na haki 2020 yatiliwa shaka na wadau wa siasa, ukurasa wa pili. Taarifa za kusudio la Marekani kuzuia Watanzania laibua mjadala, ukurasa wa nne. Huku katika habari ukurasa wa tano nasema Zitto afungua kesi kutetea UCG wa Profesa Asad. Kurasa ya mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo, Morrison ang'ara Email roho kwatu na Samatta toboa siri Aston Villa England. Hili ni gazeti Mwananchi, huku muonekano wake uko hivi katika ukurasa wa juu, na huu ni ukurasa wa michezo. Gazeti Mtanzania, fikra ya kinifu. Ubunge viti maalum CCM usipime, kila mgombea atakiwa kutafuta wadhamini 250, kurasa wa nne. Nimri kusimika mtambo wa kuzalisha dawa ya tezi dume, ukurasa wa tatu. Katika habari picha ikionekana ujenzi wa mwonekano wa maendeleo, ujenzi wa barabara za juu katika makutano ya Ubungo, Ubungo Interchange ikionekana hapo katika habari picha. Meya Ubungo aibua wimbo wa Captain Komba kizimbani, kurasa wa tatu. Kurasa wa nne unasema TAKUKURU yaibua ufisadi wa mabilioni, huku kurasa wa mwisho kabisa sema Yanga warudi kwenye mstari, Simba yaitengenezea hesabu kali Mwadui, kurasa 22. Naam, na hili ndo gazeti la Mtanzania na huu ni mwonekano wa ukurasa wa mwisho. Tuelekee sasa gazeti Uhuru kweli daima. Mangula afunguka kuhojiwa Membe Kinana, na TAKUKURU ya charukia vinara wizi fedha SACCOS ushirika, ukurasa wa pili. Polisi ya msaka anayedaiwa kuahidi utajiri atakayewaingilia warembo 59, ukurasa wa tatu. Kasi ya umeme vijijini, ukurasa wa tatu umeeleka hivyo, na waziri Mpina ashtuka nini, ukurasa wa nane una habari kwa kina. Huku ukurasa wa michezo anasema kocha Yanga apewa onyo, Ngasa Kambwili wafungiwa, Jangwani warudisha matumaini, Samatta kuivaa Leicester. Hili ni gazeti la Uhuru. Na mrithi wa Suarez asakwa, ukurasa wa 22 umeandika hivyo. Kamati ya saa 72 ilikaa Januari 20 mwaka huu na kutoa maamuzi. Gazeti la Uhuru kwa ukurasa wa michezo ukionekana hivi. Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye sema Magufuli apewa mtihani mzito, viongozi wa dini, wanasiasa, wanaharakati wampa mambo matatu, kurasa wa nne, na mikoa minne kupata mvua kubwa, kurasa wa nane ukiwa umeandika hivyo. Wajawazito wafariki dunia wakisaka huduma ya matibabu, kurasa wa 18. Kampuni za simu za vurugwa, usajili wa laini waporomosha mapato, wahaha kurejesha wateja, ukurasa wa tano. Siri mikoa minane kuvurunda mitihani yatajwa, kurasa wa tatu, huku kurasa wa pili ukiwa umeandika wakurugenzi matumbo joto hakuna malalamiko, hotuba za Chadema, kurasa wa sita. Na ukurasa wa mwisho ukiwa unasema Samatta afunika mauzo ya jezi Villa Park, ashusha thamani ya jezi za Pepe Reina, Danny Drinkwater. Yanga SC baada ya dhiki faraja, na Yanga yalimwa faini Mbelgiji yaonywa, ukurasa wa 23. Hili ni gazeti la Tanzania Daima na huu ni ukurasa wa michezo. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii leo limeandika hofu wa Tanzania kuzuiwa Marekani, yadaiwa raia wake kunyimwa visa, serikali yasema ni habari za mitandaoni, ubalozi wasema ibaki ilivyo. Kurasa wa pili una habari kwa kina, lakini habari picha ikiwa imejirudia, mwonekano wa ujenzi wa barabara za mpishano Ubungo Interchange jijini Dar es Salaam katika makutano ya barabara za Morogoro, Mandela na Sam Nujoma unaendelea kujengwa kwa kasi kubwa. Mradi huo unatarajiwa kuondoa adha ya msongamano mkubwa wa magari utakapokamilika. Serikali yaeleza ilivyojiandaa kukabiliana nzige wekundu.
Waharibifu, kurasa wa pili, na mchungaji mbaroni tuhuma kumchoma mwanawe, kurasa wa tatu. Nimri yatangaza kuanza kutibu tezi dume kutumia miti shamba, kurasa wa tatu. Habari ikiwa imejirudia tena kwenye gazeti la Nipashe. Ocean Road haina mshindani mashine kansa kusini Sahara, ukurasa wa 13 umeandika hivyo, na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo, Samatta hamisha mashabiki England. Eymael aweka rekodi Yanga kuiua Singida. Soka la vutia ala tawala, Molinga na usajili mpya walipa Azam FC nayo ya chanua. Inter yamgeukia Modric, ukurasa wa 29, gazeti ni Nipashe. Ukurasa wa mwisho ukionekana hivi. Naam, na sasa tukielekea magazeti ya michezo, tukianza na gazeti Mwanaspoti, wanasema hii ndio ile Yanga yenyewe yapiga mtu tatu. Huyu Morrison anajua hadi aibu. Kinara mabao Molinga anaongoza ufungaji Yanga kutupia matano. Samatta mechi 10 za kumbeba Aston Villa na wanasema euro milioni 10. Maguire, Dijik, Luis Zuma wakutana na Samatta ndani ya mechi hizi hapa. Sven ashtukia kitu huko Msimbazi, mikakati mizito ya Suko kuhakikisha mziki wake unapasua anga. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Na yule mpiga vigelegele Yanga anasema sitaki kuwa shabiki wa kulaumu, hivyo nikaanza staili hii. Kurasa wa 15. Kurasa wa mwisho nasema mahaba ni uwe, Mbappe aizungumzia Liverpool, azua utata, na Aubameyang atakiwa Barca kumrithi Luis Suarez, ukurasa wa 11 gazeti Mwanaspoti, huku ukurasa wa mwisho ukionekana hivi. Nalo gazeti Bingwa limesheheni habari mbalimbali ikiwa anasema ndiyo tumeanza Azam ndiyo tumeanza kilichoikuta Singida Prisons kazi wanayo Mgana balaa kanda akasome, kurasa wa pili umeandika hivyo. Steven Kicheko Simba Kichuya atinga mazoezini, mavitu ya kanda ya Ziwa kuongezwa ufundi, beki Yanga apeleka ubingwa Msimbazi. Azam wao na pointi tatu tu, kurasa wa pili. Kocha mpya Barca azua tatizo, kurasa wa 16. Azam wao na pointi tatu tu, kurasa wa pili ukiwa umeandika hivyo. Sekeseke Bruno Fernandes alianzisha alazimisha kuondoka Lisbon, na Guardiola akenua kisa Laporte. Kocha mpya Barca aibua tatizo, gazeti la Bingwa ni hili, huku muonekano wa ukurasa wa mwisho ukionekana hivyo. Namna sasa tukamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Sports Extra. Huyu Mgana ni mtu aisee, aupiga mwingi vyenga vya hatari. Molinga mwa Ivory Coast watupia kuelekea mechi ya Jumanne, mzuka wa Samatta balaa. Niyonzima anasema tunarudi kwenye ubora wetu. Dilunga anasema kwa huyu kocha nitatupia sana. Barca yamtaka Aubameyang kwa mkopo na Dembele azitosa Man United Chelsea. Kakolanya ataka rekodi mpya Simba, huku ukurasa wa mwisho ukiwa anasema Sosha anasema nataka mtu wa saikolojia Manyu. Barca yamtaka Aubameyang kwa mkopo kuelekea mechi ya Jumanne, mzuka wa Samatta balaa. Ukurasa wa mwisho umeandika kwa kina habari hii. Hili ni gazeti la Sports Extra na huu ni mwonekano wa ukurasa wa mwisho. Na mtazamaji, na haya ndio magazeti ambayo tulikuwepo nayo mezani asubuhi ya leo, na tumepitia gazeti moja baada ya lingine, na lilikuwa na gazeti Mwananchi, gazeti Mtanzania, gazeti Uhuru kweli daima, gazeti Tanzania Daima, gazeti Nipashe, na katika michezo nilikuwa na gazeti Mwanaspoti, gazeti Bingwa pamoja na gazeti Sports Extra. Na tunaelekea mapumziko mafupi, atarejea hapa mwenzangu Jamali Hashim na mada ya siku ya leo. Ana mada nyingi nyingi, kwa hivyo tafadhali usiondoke kutaka kujua hasa leo Jamali nini atakuletea na wageni gani yupo nao. Basi endelea kufuatilia kipindi cha Morning Trumpet. Naitwa Sofia Kilumanga, asubuhi njema.